Kwenye taarifa zaidi, mahakama ya Milimani imeruhusu idara ya polisi kumzuilia mshukiwa anayedaiwa kufungua ukurasa bandia wa Facebook kwa jina la waziri wa mawasiliano Eliud Owalo kwa nia ya kuwalaghai Wakenya. Mshukiwa huyo Calvins Otieno Odhiambo aliyekamatwa katika kaunti ya Homa Bay pia anashukiwa kutumia vitambulisho vya watu wengine kusajili laini za simu kinyume cha sheria. Mshukiwa huyo sasa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Calvins Otieno Odhiambo huenda si mtu aliyejulikana na wengi kabla ya kufikishwa siku ya Jumatatu katika mahakama ya Milimani ikidaiwa ndiye aliyefungua na kusimamia akaunti ya Facebook bandia ya waziri wa mawasiliano Eliud Owalo na kupanga njama ya kuwalaghai Wakenya kwa kudai ni akaunti halisi ya waziri huyo.
Allegedly created a Facebook and Twitter account purporting to be of Honorable Eliud Okech Owalo, the current Cabinet Secretary of Information, Communication and Digital Economy, through which he posted several messages purporting to be the CS, Your Honor.
Mahakama ya Milimani ikiwaruhusu maafisa wa polisi kumzuia Odhiambo kwa siku 3 zaidi baada ya wachunguzi kuitaka mahakama kuwapa ruhusa ya kumzuia kwa siku 4 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wao. Sasa Odhiambo atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani.
Considering what I intend to have so that I can have a well-founded case in this matter, Your Honor, I request that the court grants us with at least four days during which we expect to have completed our investigations and arraign the respondent before court, Your Honor.
Due to the reasons given, I will allow the application, but I direct that the accused be remanded for a period of 3 days at Kilimani Police Station pending completion of investigations. As regards the application by the respondent for release of his original ID card, it has been stated by the investigating officer that the same is being used for the ongoing investigations. I will therefore reject that application.
Maafisa wa ujasusi walimtia mbaroni mshukiwa huyo katika kaunti ya Homa Bay pamoja na laini kadhaa za simu alizokuwa amezisajili kwa kutumia vitambulisho visivyo vyake. Cha kushangaza ni kuwa alikuwa pia na laini ya simu aliyokuwa anaitumia iliyosajiliwa kwa jina la Angelina Odede aliyezaliwa mwaka 1939 kabla ya hata ya Odhiambo kuzaliwa. Wachunguzi wakisema huenda Odhiambo amekuwa akiendeleza njama ya kutumia vitambulisho bandia kusajili laini za simu. Uchunguzi sasa unafanywa kuchambua data kutoka simu kadhaa alizokamatwa nazo.
At the time of arrest, several phones were recovered from him, which we intend to subject to forensic analysis at both the Communications Authority of Kenya and at our forensic laboratory at the DCI headquarters.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.